Tumepata msiba mkubwa uliotokana na ajali ya gari, ajali ya magari, mabasi mawili ambayo moja ilikuwa linatokea mkoani Arusha kwenda Tanga na basi lingine dogo aina ya Costa lilikuwa linatokea hapa Same kwenda Moshi Manispaa. Kwa bahati mbaya magari hayo yamegongana na kuwaka moto mabasi yote mawili. Na ajali hii imetokea kilomita 3 takriban 4 kutoka Same mjini. Ni ajali mbaya sana ambayo sisi wana Kilimanjaro na Watanzania kwa ujumla katika miaka kadhaa sidhani kama utakuwa na ajali mbaya kama hii ambayo imetupotezea Watanzania wenzetu mpaka sasa Watanzania 37 ambao tumejihakikishia kupitia kamanda wa polisi wa mkoa na timu yake yote wakisaidiana na wenzetu wa zimamoto pamoja na madaktari wetu. Kwa hiyo watu 37 wamefariki dunia. Katika hao tunao majeruhi 29 ambao 24 wako hapa, lakini majeruhi watano wamekimbizwa kwenye hospitali ya mkoa Mawenzi pamoja na KCMC. Kweli ni msiba mkubwa, na mimi nimeshamwarifu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, na hakika na yeye kwa sababu ndio waziri wa nchi ofisi ya Rais, taarifa hizi zimemfikia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya jambo hili la ajali mbaya ambayo imetokea hapa wilayani Same. Ndugu zangu, nawapa pole sana, na najua kwamba ile Costa ilikuwa imechukua wananchi wa familia mmoja, walikuwa wanakwenda Moshi kwenye shughuli mapenzi ya Mungu hawakufika, ndio ajali imetokea. Namuona shehe yuko hapa kwa sababu walikuwa wanakwenda kwake, ama nichukue nafasi hii kumpa pole sana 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 kwa sababu waliopoteza maisha wengi walio kwenye ile basi dogo la Costa, lakini hata basi kubwa kuna baadhi ya watu nao wamepoteza maisha. Kwa hiyo kwa sababu magari yale, hili la hapa Moshi, la Same kwenda Moshi, tumeshajua baadhi ya wananchi wengi wanawajua, watawajua ndugu zao, lakini wale kwenye basi inaitwa Channel
Channel 1.
1 ambayo ilikuwa inatoka Arusha kwenda Tanga. Kwa hiyo basi pia kupitia nyewe wanahabari na kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda, basi wasaidie kuwatangazia wananchi ambao walio kwenye lile basi ambao walikuwa wanakwenda Tanga. Na kwa sababu tunaye mtu wa LATRA hapa ametuambia kwamba ana orodha ya majina, ana orodha majina kwenye lile basi la Channel 1 ambalo lilikuwa linakwenda Tanga, na ndugu zetu wale ambao wanatoka Same kwenda, walikuwa wanakwenda Moshi, tutawapata pia majina yao. Sasa tumekubaliana na katibu tawala wa mkoa, tumezungumza na mkurugenzi wa hospitali ya KCMC kwa sababu ile mili imeharibika na nyinyi wote mmeona moto umeunguza sana, kumtambua mtu itakuwa ni kazi kubwa, lakini tumeamua sasa nitoe wito kwa wananchi wote ambao hawatawaona ndugu zao leo kesho, au wamesikia kwamba walikuwa kwenye ile basi, na nitamwambia mtu wa LATRA atoe yale majina ili tuanze wananchi waweze kujua kwamba ndugu yake yuko hapa majeruhi ama amepoteza maisha. Tunataka kwenda Kuwaomba wenzetu wafanye DNA ili tujue na kuweza kufananisha, muweze kuwajua ndugu zenu. Na kazi hii sasa tuka tuifanye haraka iwezekanavyo, kuanzia Mungu akitujalia kesho, kwa sababu wale watu ni wengi, pengine itachukua labda siku 3 hivi. Kwa hiyo ikitambulika, basi utaratibu utakuwepo wa kumkabidhi ndugu wa marehemu kwa ajili ya kwenda kumstiri.
Suka tairi la mbele ambalo lilipelekea ile gari ihame ikaja kugongana na ile gari ndogo ya Costa. Maelezo mengine ni kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa nasema chanzo cha ajali.
Ezekiel. Nilikuwa natokea Moshi naelekea Tanga kwenye msiba, lakini tulipofikia pale ndio ajali ikatokea. Tulishindwa, hatukuona watu waliokuja kutuokoa kwa kweli, hatukuona. Ni gari tulimetokea dirishani, mimi nimemrusha mtoto wangu kwa dirishani, na mimi miguu ilikuwa imebanwa. Wakati natoka miguu ilikuwa imebanwa, nimekaa hivi kwenye kioo nikadondoka tu, kwa kweli nimedondoka kama gunia, sikuweza kuruka, miguu ilikuwa inauma. Tunaomba kwa kweli serikali iangalie watu wa Same, hamna faya, hakuna. Zimekuja boza, sijui ni za mtu binafsi, sijui lenyewe ni maji machache, likija linamwaga vimaji linaenda, watu wanaendelea kuungua. Jamani, tunaomba wenzetu wamekufa, tunashukuru Mungu si tumepona, majeraha ni madogo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.